Lakini fikra za kiutendaji na mahusiano kati ya taasisi hizo na raia. Raia wanazionaje hizi taasisi? Kwa mfano mimi mwenyewe ukiniambia kuingia mahakamani kama si kwa kazi, naogopa, naogopa tu. Naogopa tu lile jengo mahakama naliogopa. Au polisi naiogopa. Kwa sababu nikiingia polisi hata kama nina jambo kwenda kulishtaki mimi, nilikuwa naogopa huko nyuma. Niende polisi nikashtaki kwamba nimefikwa na hili, watanigeuzia. Siendi. Au niambie sijui fulani ana kesi nenda mahakamani, siendi. Hata kama kesi sio yangu, siendi. Naogopa tu lile jengo. Kwa hiyo wangapi wanaogopa hayo majengo? Badala ya kuona kwamba ni maeneo ya kusaidiwa kupata haki zao, watu tunaogopa ku approach hayo maeneo. Kwa hiyo tukayatizameni. Dr. Yahya, naona unanitizama. Ulishapita kote huku unayajua ninayoyasema. Kwa hiyo twendeni tukatizameni kuna nini huko. Hadidu za rejea zimebainishwa, lakini wakati tunaziunda inawezekana hatukuwa na upeo mpana. Nendeni kafanyeni mengine yote mnayohisi lazima muyafanye. Nendeni kafanyeni. Kipindi cha miezi 4 sio kipindi kidogo, nadhani kwa weledi na maarifa na ujuzi wenu mnaweza mkakitumia vizuri. Kama kuna sheria zinabidi zibadilishwe, tuambieni. Tuambieni kwamba hapa kuna sheria 1, 2, 3 kwa wakati tulionao inabidi zibadilike. Tuambieni, fanyeni mapendekezo, tuleteeni serikalini na tuone jinsi tutakavyoweza kufanya. Mimi nimedhani ni kupitia tu mifumo hii ya kuwa na tume hizi ndipo tunaweza tukaenda haraka haraka. Kwa sababu tungewaambia wenyewe wenye hivi vyombo, hebu kaeni leteni mabadiliko, mnaonaje, mtajibadilishaje? Hawawezi. Mtu hawezi kujibadilisha mwenyewe kwa sababu mtu hajioni mwenyewe. Aliye nje ndio anamuona anavyofanya. Mtu neutral ambaye anakwenda hana maslahi na hapo pahali ndio anaweza kufanya kazi kwa uhakika, tukapata maono ya uhakika au maoni ya uhakika, nini kifanyike, nini kirekebishwe. Kwa ni imani yangu kwamba timu hii tulioichagua inaweza iende ikafanye vizuri. Nataka niwaambie kwamba na wale wanaonisikiliza kwamba huu sasa utakuwa ndio mwendo wetu. Kwenye tatizo popote tutaunda vijitimu hivi. Wataalamu tunao wengi wamestaafu, hata ukitizama hapo wengi wamestaafu, lakini wataalamu ambao tunaweza kuwatumia kujenga tena taifa letu. Kwa tutakuwa tunaunda timu hizi. Kwa nanong'ona na katibu mkuu kiongozi, ambia leo tunazindua hii, baada ya wiki 2-3 zijazo tuzindue tume itakayokwenda kuangalia sekta yetu ya mambo ya nje ikoje, inafanya vipi, tumetetereka wapi, wakati huu tulionao sekta yetu ya mambo ya nje iweje, watu wetu je, are they qualified kuitwa mabalozi? Lakini je, wanafanya kazi ya ubalozi? Mambo mengi wakaangalie. Tutakuja na wenyewe kuwazindua kama tulivyowazindua nyinyi. Kwa hiyo tutakuwa na vijitume tume kadhaa ambavyo nahisi ndivyo vitakwenda kufanya hakika na kwa haraka tupate taarifa twende tukazifanyie kazi. Lakini kuna moja kwamba tume hizi zimeshaundwa nyingi, wala sio system mpya ndani ya serikali hii. Lakini tume ikimaliza ndio imemaliza na mambo hayafanyiwi kazi. Na ndio maana nikasema tume hii mje na proposal. Mnapohisi sheria ibadilishwe, njoni na phrasing kabisa ya kile kifungu. Kifungu hiki kinasomeka hivi, lakini kwa wakati tulionao na mambo yalivyo kingesomeka hivi. Mkituletea hivyo inakuwa rahisi sisi kuambizana sasa tume imependekeza hivi. Tizameni, badilisheni. Tunakwenda haraka haraka kuliko tume imefanya tunaletewa booklets hivi za peji 640. Sasa mtu anayekabidhiwa aanze kulisoma, we ingie kichwani. Sasa hivi walifanya nani na nani? Hebu waiteni waje watupe summary, wafanye presentation. Hivi walikusudia nini hasa ili tabu lote? Hiyo isiwe. Njoni na proposal kila pale mnapoona pabadilike. Kila pale mnapoona pabadilike, njoni na proposal. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niwashukuru tena tena sana kwa kukubali kazi hii. Si kazi nyepesi, ni kazi nzito. Miezi 4 mtaacha yenu, mtashughulika na kazi hii.
Kwa hiyo niwashukuru kwa kukubali, niwatakie kila laheri na niwahakikishie kwamba serikali iko tayari kuwasaidia pale popote ambapo mtakwenda mmekwama, njoni, Katibu Mkuu Kiongozi atawasaidia ili mkwamuke, mfanye kazi yenu kwa vizuri. Lakini niombe vyombo vya ulinzi na usalama, taasisi zinazokwenda kukaguliwa, mtoe ushirikiano wa kutosha ili tume iweze kufanya kazi yao. Baada ya kusema hayo, niwashukuru tena na niseme kwamba tume imezinduliwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.